Taasisi ya kidini ambayo pia iko ndani ya usajili kisheria kabisa. Kwa hiyo niombe, ndio maana barua ya msajili iliandika hivi, sikiliza, ikasema na hatua zingine za kisheria zitafanyaje, zitafuata. Sasa badala ya hatua kufuata, tunaona tu, tunasikia tu mtumishi wa Mungu tayari yupo Kongo. Ameendaje, amepaaje, kwa sababu taarifa zipi hatuelewi. Kwa hiyo jambo la msingi, mimi kama mchungaji wa taifa sipingani na maamuzi ya msajili. Inawezekana kuna mambo mengine ambayo ameelezwa sasa tuyajui. Umeelewa? Sasa tunahitaji tujue ukweli ili kama hawa watu wanapotea nao waelewe na vielezo vionekane. Kama mchungaji Mashimo tunapotea tujue. Lakini swala la mtu kutoa shilingi 500,000 kumwona mtumishi wa Mungu, wangapi wanachukua mamilioni ya fedha?
Namba moja ya huduma hii kufungiwa na taratibu za maneno, kwanza ni wivu wa kihuduma. Wivu wa nini? Wa kihuduma. Ili mambo lijulikane. Wivu wa kihuduma. Mtumishi wa Mungu Nabii Kiboko Wachawi, naona namna ambavyo Mungu amempa spidi ya juu kuweka mambo sawa. Mimi nimeambatana naye, nimeenda Arusha, hata hapa pia nimeshuhudia huduma anazozifanya na namna watu wanavyobarikiwa. Akiingia popote pale ni kama vile kunguru wameona mzoga, wanakimbilia pale kwa sababu ya chakula. Umeelewa?
Yesu Kristo alizungumza hivi, wanapokutanika tai kuna mzoga. Umeelewa vizuri? Sasa namba moja, kwenye ile barua ya msajili tumeona wanasema kwamba sababu kutoza watu fedha, kiwango cha fedha, kwamba ni tofauti ya nini ya utaratibu wa Kristo. Nafikiri hilo andiko hawajalipambanua vizuri. Niseme wazi, kuna wakati Mungu anamwambia Ibrahimu, niletee ng'ombe wa miaka 3, anataja sadaka ambayo itaweza kumchomoa mtu kwenye matatizo, kwenye mateso. Na mara nyingi nabii Kiboko Wachawi alikuwa anaongea na watu wote hapa bila gharama yoyote ile, bila gharama. Sasa mtumishi wa Mungu, hebu fikiria, anasimama, akisimama madhabahuni, anasimama saa 12 alfajiri, anaenda mpaka saa 9, saa 12 jioni. Lazima awe na muda kufanyaje, wa kupumzika. Sasa ukitaka kumuona nje ya muda wake, akaweka utaratibu huo ili si watoto wamuone kwa muda huo. Sijui tumeelewana? Si tumeelewana? Tusidanganyike. Wako viongozi wa dini Tanzania hapa hapa wanafanya hivyo hivyo, na tunawajua kwa majina. Kama mnataka kuwataja, tutawataja wote. Nisikilize. Wapo radio siko Maria sana kwa sababu naelewa. Meelewa vizuri? Mimi naelewa. Hakuna sasa nielewa. Kwa jambo la msingi ni kwamba sisi kama watumishi wa Mungu tunatakiwa kuisii serikali sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan waangalie upya jambo hili, kwa sababu hii ni huduma, na kama waliona kuna mapungufu yoyote, hakuna mzazi asiyeweza kutoa onyo. Number 1, wangemuita na kumwonya.